Lakini Mheshimiwa Rais ametekeleza miradi mikubwa sana katika taifa letu. Kwa hii miaka 3 Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan ameendeleza ujenzi wa bwawa la kufua umeme la Nyerere kule Rufiji, bwawa ambalo limegharimu shilingi za Kitanzania trilioni 6.5, trilioni sio bilioni, trilioni 6.5. Mradi leo umefikia asilimia zaidi ya 98. Kwa hiyo baada ya muda si mrefu tunakamilisha mradi, na Mheshimiwa Rais wakati anaingia madarakani mradi ulikuwa asilimia 34 37, lakini leo hii tunapozungumza asilimia zaidi ya 98, na juzi tumeshaingiza kwenye gridi ya taifa megawatt karibia 700 na kitu. Ule mradi ukishakamilika, jumla tunazalisha umeme megawatt 2115. Leo hii tunapozungumza kwenye nchi toka tumepata uhuru tuna megawatt takriban 805. Sasa fikiria mradi mmoja ukamilika 2115. Mheshimiwa Diwani, kuhakikishie wananchi wako vijiji vyako vyote vitatu vitapata umeme kote, lakini tunakwenda kwenye vitongoji vyote vinapata umeme, kwa sababu umeme ni nishati ya kuona, lakini umeme pia ni uchumi, umeme pia ni biashara. Makofi kwa Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu, nitataja mradi wa pili wa kimkakati. Mradi wa pili wa kimkakati ni mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa. Kwa Kiingereza wanaita SGR, standard gauge wanaita kwa Kiingereza. Kwa Kiingereza wanaita standard gauge. Unatoka Dar es Salaam, Morogoro, Dodoma, Tabora, Mwanza mpaka Kigoma. Unaunganisha nchi ya DRC Congo, unakwenda mpaka Burundi, unakwenda mpaka Rwanda na nchi zingine. Kwa ndugu zangu, ni mradi wenye manufaa makubwa sana. Unaweza kusema mtu Mwikanzi, huu mradi unanuhusu hapa reli. Huu mradi unapita kwa Dodoma. Dodoma na Babati hapa ni masaa 3 leo na lami barabara safi ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Sisi ni wakulima wa mbaazi, wa dengu, wa mahindi, sisi ni wafugaji. Mzigo wao ukifika Dodoma unakamata reli masaa 3 Dar es Salaam, bandarini dengu inaingia India. Unakamata mzigo Dodoma, unaingia Mwanza, unaenda Kigoma, mzigo unaingia DRC Congo, unaingia Burundi, unaingia Rwanda. Hujafanya biashara jamani? Kwa hiyo una manufaa ya uchumi kwa mtu moja moja, kwa wilaya yetu ya Babati, mkoa wa Manyara na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo miradi iko mingi, nimeamua nitaje miwili ambayo ina manufaa makubwa sana kwa serikali yetu na kwa uchumi wa taifa letu. Hizi fedha tunazopokea serikalini ya kujenga zahanati, vituo vya afya, madarasa, ndio hizi hizi za kukuza uchumi. Kwa hiyo naamini mradi huu una manufaa makubwa sana, unawagusa wananchi wetu moja moja wa Mwikanzi pamoja na Babati na taifa kwa ujumla. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Asante ndugu zangu wa Mwikanzi, iko miradi ambayo tumetekeleza kwenye halmashauri yetu ndani ya hii miaka 3. Upande wa elimu tumejenga madarasa zaidi ya 150, Mheshimiwa Diwani shahidi. Yale madarasa ya Uviko yale maarufu kama Uviko 19 tulipangiwa madarasa 43 kama halmashauri yetu ambayo ina vijiji 102, tuna vitongoji 408, tuna kata 25, tuna matawi 137. Lakini ndugu zangu, wakati ule nilikuwa mwenyekiti wa bajeti nikasema haiwezekani. Niko chunguni humu, lazima tuongeze ongeze kidogo. Tukapata madarasa jumla 89 kwa mpigo. Piga makofi kwa Samia. Madarasa 78 shule za sekondari, madarasa 11 shule shikizi ambazo leo zimekuwa shule za msingi na tayari tumeshajisajili. Kazi inaendelea. Lakini Dr. Samia Suluhu hajaishia tu hapo kwenye madarasa. Leo tumejenga mashule mpya za sekondari. Tumejenga shule ya sekondari Sarame Magugu, tumejenga shule ya sekondari mpya kule Secheda, tunajenga sasa shule mpya ya sekondari kata ya Dareda na kazi inaendelea. Tunajenga na shule ya sekondari Kicha Mwikansi kata ya Mamire. Piga makofi kwa Samia. Kwa ndugu zangu, tumefanya kazi kubwa, lakini sambamba na ujenzi wa madarasa hayo pia serikali imeendelea kuajiri walimu na tumeendelea kuwaleta kwenye halmashauri yetu awamu kwa awamu, na hivyo sasa bado tunaendelea kuajiri, najua kuna upungufu wa walimu. Lakini sambamba na madarasa haya, ndugu zangu Mwikanzi, Rais Samia Suluhu Hassan ameendelea kutoa elimu bila ada kuanzia shule za msingi mpaka sekondari, na sasa tunakwenda kwenye vyuo vya kati. Kwa hiyo hii ni kazi nzuri ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwenyekiti wa chama tawala, Chama cha Mapinduzi.